Ndugu zangu, tunataka tuitengeneze hii Katoro, huenda haijawahi kutengenezwa. Itatengenezwa kwa mara ya kwanza na Injinia Kija Limbu Ntemi. Japo tunaamini waliotangulia wamefanya mengi na makubwa, lakini sasa ni zamu ya Injinia Kija Limbu Ntemi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakusomea kifungu kimoja kinasema, heri watu wako na heri watumishi hawa wako wasimamao mbele yako kusikia yote, wasikie hekima yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wamesikia hekima zako hapa, ukiwa unanena vizuri, unazungumza vizuri, na sasa umekuja kutupa heshima kubwa kwenye mkutano wetu, na sasa utusikilize. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafurahi kusikia kwamba Kaduda umeme upo, umeshafika. Kazi yetu Mheshimiwa Mwenyekiti, umetuombea kula. Tukishachaguliwa na hawa wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunakwenda kutekeleza kuwasambazia umeme kwenye vitongoji vyao, maana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshasambaza nguzo, na kama kuna sehemu haijafika, mimi na Zubeda tumekubaliana, iwe bungeni, iwe kwenye hosteli ya bunge, iwe wapi, Zubeda amesema atafika kundai maendeleo ya wanakatoro na wanakaduda. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuko tayari. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe taarifa, tumeshaanza kwenye ilani yako Mheshimiwa Mwenyekiti ya CCM ya mkoa wa Geita, ukurasa namba 64, tumeshaanza kutekeleza ujenzi wa mitaro kilomita 15 Katoro na Ludete. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hapo tu tumegusa, hiyo ni tulela. Wakishatupa mamlaka hawa na kwenda kufanya kwa nguvu na kwa uwezo wetu wote. Mheshimiwa Rais ameshafikisha maji Katoro, yapo kwenye yapo maji ameshafika, na yalikuwa ya fedha nyingi. Kazi iliyobaki ni ya kwetu sisi mbunge pamoja na diwani kwenda kusimamia usambazaji wa mabomba ili watu wa Katoro na Kaduda waweze kupata maji. Simpigie makofi Mheshimiwa Rais, amefanya yote haya. Maji yapo yameshafika. Mheshimiwa Zubeda, mimi na wewe mguu kwa mguu, kwa balozi, kwa mwananchi, kwa nani, ili tukawaletee wananchi hawa maji waweze kuamini kwamba walichagua watu sahihi.
Jimbo la Katoro, jimbo la Katoro ni jipya. Ili mama ajue kuwa jimbo lina watu wengi, lazima tupige kura kwa wingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba tuhamasike wote, twende tukapige kura, tukapige kura nyingi sana, tumpigie Dkt. Samia Suluhu Hassan, tumpigie Injinia Kija na mimi munipigie. Ndugu zangu, ninajua kuna changamoto ya barabara kutoka Katoro kuja Kaduda. Mtakapotuchagua barabara tutaitengeneza. Ndugu zangu, najua kuna upungufu wa nguzo. Mkituchagua Injinia Kija, mdogo wangu, kaka yangu, tutaongea naye, tutamwomba Dkt. Samia Suluhu Hassan atatuletea nguzo. Ndugu zangu, nawaomba sana, nawaomba sana, nawapembeleza sana kwa moyo wangu wote wa dhati. Oktoba 29 twende tukapiga kura, tumpigie Dkt. Samia Suluhu Hassan, tumpigie Injinia Kija, mnipigie na mimi kwa ajili ya maendeleo ya kata ya Katoro, ya jimbo la Katoro. Tuwapigie wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi, tuwapigie madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Chama cha Mapinduzi na serikali yake chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, maendeleo yanaonekana. Wenzangu wameyataja, kwa niaba ya mengi waliotaja yatoshe. Hata mimi nikianza kutaja mengine ni mapya kuliko hao waliotaja waliotangulia. Wametaja daraja la Busisi, wametaja zahanati mbalimbali, lakini hawakutaja hospitali ya rufaa ya mkoa ipo Geita. Hawajataja hospitali ya kanda iko Chato, iko inafanya kazi. Hawajataja uwanja wa ndege ulioko Chato, yupo unafanya kazi. Hawajataja meli kubwa inayotarajia kuanza kazi hivi karibuni Ziwa Victoria, na mengine kibao. Na uzuri wako ni kwa sababu ya CCM. Hayo ni mambo ya Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe ambao unadanganyika, unafikiria vinginevyo, nikushauri sana kwa unyenyekevu, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi akuondoe kwenye mawazo mengine ya kuhangaika kutafuta kutoa kura kwa chama gani, akulete ukakichague Chama cha Mapinduzi. Sababu za kukuomba tunazo, nia tunayo, uwezo tunao na mwelekeo tunao.
Ninawaomba ndugu zangu, huyu injinia ni muhandisi tena wa ujenzi. Haya mabarabara yetu, madaraja yetu, Miundombinu yetu, hospitali zetu, zahanati zetu, huyu ndio tiba yake, Injinia Kija Limbu Ntemi. Niwaombe ndugu zangu, ifikapo tarehe 29 tujitokeze kwa wingi kwenda kumpigia kura za ushindi.
Tunaposema Chama cha Mapinduzi kimefanya na kinatarajia kufanya, tunamaanisha haya maendeleo yaliyopo leo hayakuwepo miaka ya nyuma. Tuko pamoja jamani? Yamefanywa na serikali iliyoko chini ya Chama cha Mapinduzi, lakini ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunapozungumzia masuala mazima ya maendeleo ya madarasa mashuleni, elimu imeboreshwa. Tuko pamoja ndugu zangu? Madarasa ni mazuri, yanavutia kwa kutazama, lakini pia na kwa kuyaona.